Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat, kuna video ambayo ameweza kuposti, alikuwa akiimba wimbo wake wa Shika, wimbo fulani hivi ambao watu bwana wanasema wameanza kukubali.
Shuka imetota.
Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Wanasema shika,
Tenyeshe mvua
atoki ndani mpaka inyeshe, hata kama inyeshe mvua.
washua,
Noma kweli kweli bwana,
mbona najua.
noma kweli kweli. So Zuchu ameweza kuposti hapa video kwenye akaunti yake ya Snapchat akiwa anacheza huo wimbo wake wa Shika. Naona hapa watu wamekuja kwenye Instagram huku watu wanasema kwamba huu wimbo jamani, kama unaanza kuniingia taratibu, napenda pale kwenye DJ ni nani, mbona anajua. Yakaja akasema kakomaa uso, kwa sababu kwamba nashindwa kuelewa, kuna muda mzuri, kuna muda mbaya. Kwa sababu kwamba hapa hamna pisi, bosi wetu karogwa. Kwa sababu kwamba Zuchu ni asiatumie tu hata snap, mbona anatuvunja moyo hivi kweli. Yakaja akasema kwamba mashavu ya Zuchu kama eti kalio la Shilole. Yakaja akasema Zuchu anajikubali zake bila filter. Kwa yakaja akasema ila kaka dada bwana ni kazuri kwa Diamond Platnumz tu. Yakaja akasema kweli duniani wawili wawili, huyu dada kafanana kweli na Zuchu au ni macho yangu? Yakaja akasema kwamba kitoto kina kichwa kama papai. Yakaja akasema kwamba kuna mtu kwamba kama kuna mtu atanionesha uzuri wa Zuchu ana zawadi yake. Yakaja akasema pia kwamba kwani Zuchu jamani ana sura ngapi? Kwa sababu kwamba Zuchu pisi kali bwana walai, ona bila filter stili bado ni mrembo. Kwa sababu kwamba she is so young and beautiful na kupenda. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini nyimbo zake Zuchu zina niingiaga kwa moyo taratibu, yani hazitakagi papara. Kwa sababu kwamba huu Zuchu bwana usikuta na miaka 50 anaficha tu umma. Yakaja akasema Zuchu angelikuwa mkulima ni demu mmoja hivi mbovu sana. Kwa sababu kwamba sasa mbona mimi napenda mwili wake jamani na alivyo, yani kama katoto raha. Kwa sababu kwamba mbona kama ni mzuri jamani, mnaosema Zuchu ni pisi mbovu mtakuta pisi zenu ndo mbovu kama nyie. Yakaja akasema pia kwamba ila kaka wimbo bwana ni kazuri sana na hii hali ya mvua we, kwa sababu kwamba kweli mjini mchawi ni nyota. Yakaja akasema kaka demu na kapendaga kweli. Kwa sababu kwamba mkipunguza mwili mkumbukage na kupunguza na vichwa kozi, mnatisha. Kwa sababu kwamba yani hizi nyimbo bwana kama mapepo zinakaa akilini, unaweza ukawa unaongea na mtu wa maana, mara ka nyimbo kanakuja kichwani, yani ka taflan. Yakaja akasema kwamba ni karembo kweli Kazuchu. Mimi nakwambia hapa brother kapigwa. Ona sasa huyo bila makeup alivyokuwa kama anasema kweli uchawi upo. Yakaja akasema pia kwamba huoni kinachoendelea huko. Yakaja akasema kafanana kweli na Zuchu huyo mrembo. Yani watu bwana. Yakaja akasema pole Zuchu Basata kwamba pole Zuchu Basata hawajaiona hii. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba ndo hapo ndo akatumia iPhone ngapi vile. Yakaja akasema hii ni effect kabisa bwana. Yakaja akasema kwamba hakapendezi Kazuchu. Yakaja akasema pia kwamba kashaanza kujichubua, ona mikono. Anasema Zuchu alisema usilisema wewe ni natural. Yakaja akasema kwamba jamani, ningekuwa mie nisinge posti jamani. Yakaja akasema kumbe Zuchu ana pacha wake. Kwa sababu kwamba jamani uchawi upo. Huyu ndo demu wa Diamond. Yakaja akasema hapo Zuchu kama kanywa gongo. Yakaja akasema kwamba itakuwa anakunywaga goboli. Itakuwa ana du. Huyu akaja akasema kwamba sura kama ana unyafuzi. Huyu akaja akasema kwamba mbona uso wake jamani umekonda hivyo. Ukasema kwamba mbona uso na mikono jamani rangi tofauti, au ni ile mboga za majani kwa wingi nini? So yeah, hapo unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wameweza kumdisi, kumchamba Zuchu na nini. Tuangalie video.